Na hatimaye kampeni za uchaguzi wa viongozi wa ngazi mbalimbali ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF hatimaye umefunguliwa rasmi hii leo, ambapo viongozi wanaowania nafasi hizo wakijinadi kwa sera zao.
Mlamu Ng'ambi pamoja na Wallace Karia ambao wanawania umakamu wa rais wameanza kunadi sera zao kwa nyakati tofauti, wakieleza nia zao za kuwania uongozi ndani ya shirikisho hilo. Makamu wa rais ambaye kwa sasa anakaimu urais wa TFF Wallace Karia ambaye anawania urais wa TFF amezungumza na waandishi wa habari na kueleza nia ya kuomba kuwania nafasi hiyo kubwa, ambapo amesema kuwa kuna baadhi ya changamoto ambazo ameona ni vema akagombea urais ili aweze kuzitatua, zikiwepo ubovu wa viwanja. Karia amesema amedhamiria kukuza umoja na ushirikiano na wamiliki wa viwanja kwa kuwashawishi kuviboresha viwanja hivyo.
Kwa hiyo nimeona changamoto mojawapo ni suala la miundombinu, na nimelizungumzia hilo miundombinu, na miundombinu bahati mbaya TFF haina kiwanja, viwanja viko kwa wadau wetu.
Aidha, Karia amesema iwapo atapata nafasi hiyo atahakikisha anapambana na mianya ya rushwa, uonevu, upendeleo na kuamini katika utendaji ya ari na uwajibikaji usio hiari kwa kufuata misingi na taratibu na kanuni za kila eneo chini ya kivuli cha katiba.
Lazima kujengea uwezo viongozi wa taasisi, lakini na viongozi wetu wa mikoa mpaka wilaya, lakini pia na watendaji wetu kwenye masuala yetu ya michezo kama waamuzi, makocha.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Namna wakati huo huo, mgombea umakamu wa rais Mlamu Ng'ambi naye pia amejinadi na kueleza jinsi itakavyokuwa. Kumbuka huyu ni mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma ambaye amesema kuwa kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi zaidi na kuwa na timu za vijana ambazo ndio chimbuko la vijana wenye uwezo wa kucheza kandanda.
Mlamu amesema pamoja na kuhakikisha soka la vijana linakuwa, pia amesema atatumia muda huu wa madaraka yake kusimamia udhibiti wa fedha kwenye shirikisho na kuziba mianya ya upotevu au matumizi ambayo hayana ulazima na kuongeza uwazi kwenye mapato.
Naamini kwamba kwa kutumia mfumo huu tunaweza kupata timu bora zaidi na wachezaji bora zaidi kwa ajili ya mafanikio yetu ya timu ya taifa. Katika utawala wetu ambao naamini tukipata nafasi hiyo tutashirikiana vivyo katika kuendeleza soka ya wanawake na kwa kushirikiana na chama cha mpira cha wanawake na kuona jinsi gani tunaweza kupata utaratibu mzuri zaidi wa kupata wachezaji wa kike.
Aisha amesema pia kuboresha ligi kuu ya Tanzania bara itakuwa kipaumbele chake pamoja na ligi ya mabingwa mikoa na mikoa kuwa na programu za uendeshaji wa soka.
Fahamu, wanajua mimi ni muumini wa wachezaji wa vijana kwa sababu nimeshiriki program nyingi. Ukiacha program ya TFF nimeshiriki program ya Simba Sports Club. Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa Youth Development Program ya Simba. Na baada ya sisi kuwa tumetoka kama mimi nilivyotoka kama mjumbe wa kamati ya usajili, ile program ni kama imekufa.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Namna tunaambiwa siku